Unawahitaji waandishi wa habari, unampitia huyo, nataka wawili, nataka moja, shughuli zinaenda vizuri.
Basi nashukuru kwa hayo maelekezo, lakini kwa ufupi niseme sijawahi ambiwa kwamba hakuna chama cha waandishi wa habari Njombe, na kama mtu angesema hilo ningebisha, kwa sababu ninajua chama kipo. Kilichokuwa kinaendelea kwenye gari siku ile zilikuwa ni stori za kawaida ambazo hazikunitoa mimi kwenye reli, hazikunifanya mimi nisiamini kwamba Njombe hakuna chama cha waandishi wa habari. Ninaamini kwamba kuna chama cha waandishi wa habari, lakini kwa bahati mbaya sijawahi kukutana na viongozi wake tukaweza kubadilishana mawazo, tukapeana taratibu za kazi, ili nikihitaji waandishi wa habari niwe napita kwenye chama. Sasa kwa kuwa leo mmesema, kuanzia leo basi nitakuwa napita kwenye cheni. Nadhani mmenielewa. Lakini niwaambie kingine, mimi ni mtu ambaye niko wazi sana. Halafu napenda mtu sikawa ananijua. Yaani wewe uwe wazi kwangu na mimi nitakuwa wazi kwako. Sawa jamani? Sasa wako waandishi wanakutana na mimi, tunazungumza stori za kawaida, wananirekodi na baadaye wanakwenda kwenye media. Ni marufuku. Nawaambia kabisa hiyo biashara iishe. Huwezi kunirekodi mimi na wewe tuko tunakunywa bia, unanirekodi halafu baadaye unakwenda kwenye chombo cha habari. Huyo mwandishi hajitambui na nitakuadhibu kweli. Lakini katika hali ya kawaida mimi niko flexible, naingilika, naongeleka, sina matatizo na mwandishi. Tufanye kazi kwa kufuata taratibu. Tusirekodiane tukua kwenye pombe. Hiyo ndio kero yangu kweli.